Tena siku ya leo kwenye channel yetu pendwa ya Ushindi Online Solution. Nimeleta somo ambalo wadau wangu wengi wamekuwa wakiliomba wakati nikiendelea na masomo yangu ya Excel. Leo nakuja na somo lingine, namna ya kutumia Microsoft Office Word. Watu wengi wamekuwa wakiniomba hilo somo, hasa wale beginners ambao hawajui matumizi ya kompyuta. Somo langu lililopita nilifundisha namna gani ya matumizi ya kompyuta kama kuwasha kompyuta, kukopi na kadhalika kwa ufupi. Lakini naomba nifundishe hii application software ya Microsoft Office hasa kwenye kipengele cha Word. Tumekuwa tukiandika dokumenti mbalimbali au tumekuwa tukiona dokumenti mbalimbali kama mitihani, barua, matangazo mbalimbali. Hayo yote matangazo tunatumia Microsoft Office. Ambapo Microsoft Office imegawanyika katika vipengele mbalimbali ambapo kuna Microsoft Office Word, kuna Microsoft Office Excel, kuna Microsoft Office Publisher na kadhalika. Kwenye vipindi vyangu mbalimbali nimefundisha kwenye tutorial nyingi, nimefundisha Excel kwa ndani zaidi kama ni application software ambayo itakusaidia kumanipulate data mbalimbali na kuzitumia kama unavyohitaji, kama vile kwenye mashule au kampuni mbalimbali wanatumia Excel. Kwa hiyo kwa matumizi ya kawaida tunatumia hizi application kwa kusolve matatizo mbalimbali ambayo yanatukuta kwenye kazi zetu au vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya kwenye shughuli zetu za kila siku. Sasa kompyuta kama unavyoona hapo, sijiwaga mimi mara nyingi programu zangu huwa siziweki kwenye desktop zikae. Kwa hiyo mimi waga mara nyingi nazisearch mwenyewe. Kwa hiyo hii kompyuta yangu na hapa natumia Microsoft Office 2007, lakini Microsoft Office ziko nyingi, kuna 2010, 11, 10 hadi 19. Kwa hiyo ziko nyingi nyingi na nyingi, na kila Microsoft moja ni bora kuliko nyingine, yani maana zinakuwa ziko improvement. Sasa mimi nitatumia hii Microsoft Office Word kuelezea hii Word 2007, kuelezea function vitu mbalimbali, jinsi ya kudesign document mbalimbali na kadhalika. Kwa natumai ni kushauri tu kwamba usiskip sehemu yoyote, kwani kitendo cha kuskip sehemu yoyote unapishana na vitu mbalimbali. Napenda zaidi kunisikiza ninachokiongea. Maana unaweza kuona sehemu ambapo sifanyi activity yoyote, lakini kuna kitu nakiongea. Kwa hiyo hicho kitakusaidia katika mafunzo yako ili uelewe zaidi. Sasa huwaga mara nyingi mimi program zangu huwa nazifungulia. Mimi natumia Microsoft Office, natumia Windows 10. Sasa nataka nifungulie Microsoft Office ilipo. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii start kama unavyoona hapa kasa yangu ilipo. Nikija hapa kwenye start nitabonyeza. Baada ya kubonyeza hii start itabidi nitafute program ya Microsoft. Maana sasa tunakuwa tuna drag kwa kutembeza hiki kikasa hichi. Kwa hiyo tutatafuta Microsoft kama unavyoona hii hapa Microsoft Office, kama unavyoona hapa ninavyoigusa hii Microsoft. Ukigonga hapa itafunguka. Siku digital certificate, VBA project nini, ziko nyingi sana kwenye hizi. Na ni sasa leo tuende tutafute tu moja kwa moja Microsoft Office Word hii hapa 2007. Kwa mimi nitaigonga hii tuifungue. Kwa hiyo ndio namna ya kuifungua. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuifungua, utaisubiri itaload hapo. Njia nyingine, kama endapo utaikuta iko kwenye desktop imekaa hapa, maana tuassume kwa mfano ndio Word imekaa hapo, maana utai double click mara mbili. Labda nije kuonyesha namna gani ya tuiweke kwenye shortcut kwenye desktop, alafu tuje tuifungue. Sasa wakati nasubiri nafungukaga huko, mimi niende moja kwa moja kwenye Microsoft Office pale niweke shortcut, alafu nikuonyeshe tunafunguaje Microsoft Office kama ikiwa kwenye shortcut. Tukija hapa nitakwenda Microsoft Office Word hapa, nita option. Kwa option yako unabonyeza right click kwenye mouse yako, unabonyeza right click, alafu nitakuja hapa open more. Sasa hapa kuna pin to start, na kuna pin kwenye start window, au unakwenda una pin to taskbar. To taskbar. Kwa taskbar maana itakuja hapa chini itajiorodhesha hapa. Hii ndio taskbar hapa. Programu nyingi zinajipamona kama hii hapa imekuja hapa. Kwa nikiklik hapa itafunguka Microsoft Office. Njia nyingine ndio nasema na create desktop shortcut. Sasa hii kompyuta hapa naona, ngoja niangalie. Hapa naona haionekani. Ila kuna wakati na create kama shortcut. Utaikuta iko kwenye desktop. Kana ni kwa unapoona hapo Microsoft Office yetu imefanyaje? Imefunguka. Kwa njia nyingine, kama unakuta hapa imepiniwa kama hapo kwenye taskbar, unaweza ukaja Unaweza ukaja hapa na ikata, unaweza ukaja hapo na click mara mbili, au kama ukikuta icon kama hii kwenye desktop utakliki mara mbili, yani double click. Baada hapo utasubiri ifunguke, utaona inafunguka hivyo kama unavyoona Microsoft Office inafunguka 2007. Nimesema natumia 2007, nimeamua nitumie ya zamani ili iwe rahisi, lakini matumizi ni yale yale tu, tofauti tu kwamba hizi zinazoendelea zinakuwa ziko advanced, lakini vitu ni vile vile vile, na vina tofauti. Sawa. Microsoft Office tumefunguka kama unavyoona hapa. Sasa hebu tuende sasa tuone, labda tuchukulie mimi nataka nitengeneze labda barua yangu, document. Sasa kuchapa mara nyingi tunatumia keyboard. Kwenye kompyuta yako utaenda kutafuta keyboard. Mara nyingi kompyuta nyingi zinakuwa na keyboard. Keyboard ni ile button ambayo ile device ambayo lina button nyingi nyingi za herufi na namba. Sasa tuchukue tu, hebu naomba niandike hapo. Sasa labda tuchukulie naandika barua. Sawa? Tuandike barua ya maombi ya kazi. Sawa? Labda mimi nitaandika jina langu. Sasa tunasema write. Tutasema labda tutaandika labda twende Sudi. Labda niandike Sudi Ali. Tuje kwa mfano hapo naamua kuandika Sudi. Naandika Sudi. Sasa hii hapa umeona herufi ndogo. Sasa kawaida kuna button kwenye keyboard yako inaitwa caps lock. Ukibonyeza caps lock inakuwa itakuruhusu kuandika kwa herufi kubwa. Kwa hiyo unaibonyeza mara moja button alafu utaandika Sudi Ali. Sudi Ali. Sudi Ali. Sudi Ali. Tunaweka koma. Labda tunaandika sanduku la posta 32 au tuseme sanduku la posta 87, tuite Dumila. Hiyo Dumila iko wapi? Morogoro. That's why tuseme anwani kama hiyo. Alafu labda tutakuja hii ndio maana tunaandika anwani. Microsoft ni barua, tunaandika anwani. Sifundishi namna kuandika barua, ila nafundisha namna gani ya kutype document kwenye Microsoft Office Word. Tuko tutaona. Labda niandike tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020, 2020, nitaweka nukta, nitakuja nitainta. Baada ya hapo sasa, kumbuka hapo naandika tu document, na assume kwamba hujui chochote. Kwa hiyo sasa tunaanza labda tunaandika kile kichwa cha barua. Kwa mfano hii ni anwani, hii tunashumu ni anwani yule ya yule wa mbele ambayo anwani ya mwandishi. Tuje sasa anwani ya mwandikiwa, labda tutasema hivi, tutaandika kampuni ya usimamizi wa fedha, sanduku la posta, sanduku la posta 7778886 Dar es Salaam. Salaam. Hiyo ni anwani ya kule unapoomba kazi. Tunakuja labda sasa yahusu maombi ya kazi, maombi ya kazi ya usimamizi wa fedha katika kampuni yako, katika kampuni yako. Haya, tuashumu tumeandika sasa. Utaandika labda rejea mada tajwa hapo juu, nimesoma tangazo lako, tangazo la kazi lililo tangazwa kwenye website yenu, kwenye tovuti yenu ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1999. Kwa barua hii, labda kwa barua hii napenda kuomba kazi hiyo. Utasema wako katika utumishi Nukta zile hapo utasema Sudi Ali. Sasa tuone hii document kama hii nimeandika document simple ambayo unaiona hapo. Sasa tunakuja sasa. Hiyo ni hatua ya kwanza umeandika. Nadhani hapo kila mtu kashanaelewa utaandika kutumia keyboard. Hiyo speed itategemea na wewe mazoea yako. Kwa mtu anayejifunza kwa mara ya kwanza speed haitakuwa sawa na mimi hivi kama unavyoona nimeandika haraka haraka. Wengine itachukua muda mrefu. Kwa hiyo ndio hivyo, kujifunza kidogo kidogo, mwisho wa siku unafanyaje? Unaweza. Sasa tuje tuone sasa. Ukiangalia document yako hii ina maneno. Sasa kuna wakati unaambiwa badilisha aina ya maneno yako, weka bali New Times Roman. Sasa utaikamata ile document yote. Kukamata ile document yote, maneno yote, utabonyeza CTRL au control pamoja na A R ya kawaida, itakuwa imeshika maneno yote kama unavyoona. Au njia nyingine utaselect kwa kutumia mouse yako, uta left click na kudrag na kushika kama hivyo umeona. Ukishashika hivyo utakuja sasa kwenye kubadilisha maandishi, aina gani ya maandishi umeambiwa tumia Arial sio na nini, utakuja hapa na papagusa, umeona hapa ameandika Calibri bold. Ukija hapa utakuta aina za maandishi yote unayoyataka hapa. Kwa utakuwa na drag unavuta maneno unayoyataka. Kwa hapo kila aina ya neno lipo na format yake. Kwa utakuwa unaangalia hapo utajua nani. Hiyo kitu sio kigumu sana, ni just tu kushika na kuangalia. Utaangalia kwa mfano hapa naamua labda niweke Times New Roman. Times New Roman maana ni hapa nitaikuta hapa Times New Roman. Nikipiga hapa haya maneno utakuwa umebadilika format, unaona Times New Roman. Na njia nyingine kama aina ya maneno unayajua utaandika, utakiandika hapa Times, hapo imekuja hapo. Labda tuandike Century Gothic. Century Gothic. Tunaona neno Gothic linakuja hapa juu tayari itakuletea. Ukipiga enter hayo maneno yatabadilika, itakuwa Century Gothic. Labda niandike Times New Roman. Times New Roman imekuja, unapiga enter unabadilisha. Kwa hiyo ni kubadilisha font aina gani ya maneno unayotumia. Kwa mfano nimetumia New Times Roman, hiyo nimeitumia. Twende icon nyingine hapa. Hii hapa inaitwa font size. Hii ni font yake aina gani ya maneno. Hii font size ni ukubwa wa maneno. Kwa mfano mimi kama maneno yani yakuze. Maka nikija hapa nikishika hivi utaona kuna namba. Kwa mfano nikisema labda naona imeongezeka, maneno yamekuwa makubwa kama unavyoona. Sawa? Kwa utakuwa na format, kwa utaangalia maneno gani unayokuwa unayataka. Labda mimi niweke 12 inakuwa hivi, 14 hivi, 16 hivi, 18 hivi. Kwa hiyo utakuwa unabadilisha kwa mfumo kama ule unavyoona. Sasa mimi niweke 14. Kwa 14 haya maneno yangu utaona yamekaa yapo kama unavyoyaona hivi. Haya, kitu kingine tena ambacho nikielekeze, tuje nishaweka font hapa. Ukija batani ya mbele hapa nayo glow font. Maana hii sasa hii hapa itakusaidia badala ya kuchagua namba hapa ya size ya maneno, ukibonyeza hapa yenyewe itakuwa inaongezeka kwa kadri unavyoona. Kwa hiyo utakuwa unakodia kwa kuangalia mashine kwa kuongeza hivi. Au hapo ukija hapo unafanyaje? Unashuka, sio lazima shrink font. Utashusha. Hapa utapandisha. Na shortcut ya ku glow font utabonyeza control pamoja na ile alama ya greater than. Na hii hapa utabonyeza control na ile alama less than, maana utakuwa unasha font automatic baada ya kuwa umeshika. Kwa unavyoona kama hivyo document yangu nimesha design kwa style hiyo. Sasa twende tuangalie tena vitu vingine vingine hapa, viko vingi kiasi kwamba mwenyewe utakuwa unaangalia. Kwa mfano unataka kufanya maneno yako yawe mazito, utakuja kubonyeza alama ya B kama unavyoona hapa bold. Kibonyeza hapo maneno utaona yamebadilika, yamekuwa mazito. Ukitaka maneno yaweke mshazali, yakae mshazali. Kuna hii button ndio inaitwa italic. Umeona ukigonga hapa maneno yako yatakuwa yamekaa mshazali kama unavyoona hapo. Kwa hizo zote ni designing. Haya, hapa maneno yako unataka uyapigie mstari. Unataka upige mstari maneno yote. Unagonga hapa kwenye U underline. Ukigonga hapa utaona maneno yote yamepigiwa ni mstari. Au kwa mfano unataka upigie neno fulani fulani tu, maana utakuja kwenye neno fulani ambalo unataka kulipiga, kwa mfano nipige mstari tarehe, nitaligusa tarehe, nitakuja nitagonga underline. Maana utaona kabisa hapo imekuwa underlined. Ndio umeelewa hivyo? Hizo button unavyoona. Vile vile ukija hapa mbeleni hapa kuna hichi kialama hiki kinaitwa strike through. Strike through ni alama ambayo inakata maandishi kwa katikati mstari. Ukigonga hapa, ukigonga hivyo utaona haya maneno yamekatwa na mstari vishapo yamepita. Maana inaitwa strike through. Maana yake hii utajua mwenyewe unataka uitumia kwa mstari gani. Maana hii inakata mstari katikati ya haya maneno yako uliyoyaweka kama unavyoona hapa. Kama unavyoona, sawa? Haya, baada ya hapo kitu kingine naomba nielezee hizi button hapa zilivyo. Kwa mfano ukiangalia hapa inaitwa subscript. Hiki kialama cha x afu chini kuna kambili, alafu hapa kuna x juu kuna kambili. Hii hapa inaitwa superscript. Maana yake ni nini? Let's say umeandika document ya kihesabu. Labda umeandika 23 4. Hii 23 4 au unataka uandike labda tuachane na 23 4. Hebu turudi kwa mfano, turudi nenda hapa chini hapo kwenye maneno meupe. Labda Unataka wewe uandike power form, yaani namba iko kwenye power form, alafu ukaandika 8. Sasa unataka namba 8 iwe exponent 2. Maana utagonga hapo kwenye superscript, alafu utaandika namba yako hapo. Utaona 2 imekuja hapa juu. Hiyo ndio superscript. Sasa leo unataka kuandika namba lakini ile power isome chini, maana hapo umeandika 9, lakini 2 isisome juu, isome chini. Maana utaenda kwenye subscript, utabonyeza hapo kwenye subscript, alafu utaandika namba yako. Utaona ile 2 imekuja kwa chini. Kwa hiyo utaangalia matumizi yako unataka uyatumie wapi. Nadhani umenielewa vizuri. Hizo ndo superscript. Sasa hapa superscript na subscript. Nimesema zote hizi zipo kwenye document ya Microsoft Office yote, kama ya mwaka unaokuja 2010 au 2020, zote utazikuta zipo huko. Sasa tukija hapa hiki kitu hiki, kuna kitu kinaitwa change case. Hii change case ni nini? Kwa mfano, angalia hii Sudi R. Sudi R imewekwa herufi kubwa. Sasa nataka nibadilishe Sudi R kwa herufi ndogo. Sasa kuna wakati mtu anajiuliza, mtu kaandika kwa herufi kubwa maneno yote, sasa unataka uyabadilishe kwa herufi ndogo. Utakuja hapo kwenye change case. Change case maana ukigonga kwenye change case hapa itakuleta option. Kuna sentence case. Maana sentence case ni nini? Sentence case maana ni ile unatengeneza hiyo sentence yako unaibadilisha iwe na herufi ndogo, lakini katika mfumo wa sentence. Maana mfumo wa sentence ni vipi? Maana herufi ya kwanza iwe kubwa. Kwa mfano nikisema sentence case nikigonga hapa, utaona Sudi R imebadilika. Sudi imekuwa mwanzoni imekuwa na herufi kubwa, lakini maneno yanayofuata yote ni herufi ndogo. Hiyo maana ndio sentence case. Turudi sasa. Labda unataka uje lower case. Lower case maana ni herufi zote ziwe ndogo. Ukigonga lower case hapa, utaona yote Sudi R imekuwa herufi ndogo kama unavyoona hapo. Naomba ni zoom ili uone imekuwa ndogo. Alafu tukirudi labda ukichagua labda upper case. Upper case maana inabadilisha ile herufi ndogo zote inakuwa herufi kubwa zote. Utaona hapa Sudi R imekuwa herufi kubwa zote. Hiyo ndio jinsi tunavyotumia Microsoft Office. Au ukija tena labda unataka ubadilishe capitalize each word, maana ubadilishe kwenye kila neno iweke herufi kubwa. Ukipaint hapo utaona neno la kwanza limeanza kwa herufi kubwa likaruka, neno la pili kaja herufi kubwa likaruka, neno la tatu kaja herufi kubwa. Maana itakuwa inaika kila neno kubwa inakuwa inaanza na herufi kubwa kama unavyoona hapo. Alafu ya mwisho hapo kwenye change case kuna kitu kinaitwa toggle case. Toggle case, hebu tuigonge afu inakuwaje? Toggle case inakuwa msindo kama maana yake yenyewe inakuwa vipi? Herufi ya kwanza inaanza ndogo, alafu zinazofuata herufi kubwa kwenye kila neno. Kama unaona hapa neno la hii initial name la katikati imekuwa kwa herufi ndogo, jina la mwisho la tatu imekuwa mwanzoni kwa herufi ndogo, afu nyingine tume herufi kubwa. Hiyo ndio toggle case. Kwa hiyo utaangalia wewe, je, unataka utumie kwa namna gani? Kwa hiyo zote unafundishwa ili uzifahamu na kushajua, maana wewe utachagua kwa matumizi sahihi ni wapi kwa kulingana na kazi yako unayoifanya. Kwa upande wa hapa font nimeelekeza kwa undani zaidi. Sasa turudi hapa nyuma kidogo, turudi hapa kuna cut na copy na format painter. Tuje sasa hii cut. Cut ni nini? Cut maana yake labda tuchukulie nataka hii hapa sanduku la posta 87 niitoe niipeleke sehemu nyingine. Maana nikigonga cutting maana yake hapo litafutika. Hiyo ndio tofauti. Cut maana ni copy, lakini copy ambayo inafuta neno. Nikija huku chini labda nikaipaste hapa. Kipaste hapa nitagonga neno paste hapa. Hii paste yake ni kuhifadhi kitu ambacho ulikikopi, iweze kwa kukata kwa copy. Nikigonga paste hapa utaona hii hapa imekuja, lakini huku juu ipi hii sanduku la posta imefanyaje? Imeondoka. Sasa basi turudi sasa. Kwa mfano mimi hapa tuashumu kwa bahati mbaya nilifuta bahati mbaya, sasa nataka irudi hapa. Lakini nairudisha vipi? Kuna hizi button hapa juu ziko mbili. Kuna button inaitwa undo, kuna nyingine redo. Undo maana yake inakurudisha nyuma ulipofanya kazi kwa mara ya mwisho. Redo maana yake inakupeleka mbele. Sasa ulirudi nyuma, sasa unataka uende mbele. Kwa mfano ya undo sasa ndani nirudi pia kwenye 87 irudi hapa. Nikigonga hapa undo mara ya kwanza itakuleta kule chini ambako ulicopy. Nikigonga mara ya pili itaona imekuleta hapa ambako ile document yako ile neno ambayo ulikuwa umelitoa hapa imerudi. Utaona hapa limerudi. Sawa. Kwa nikigonga ile redo market itanipeleka sambeza inakupeleka kule kule mwishoni tena kama unavyoona. Kwa ndo kazi ya undo na redo. Kwa hiyo ipo hivyo, maana redo maana kama kitu kama umefuta bahati mbaya utaredo ili urudi nyuma urudishe kile kitu ambacho umekifuta bahati mbaya. Hiyo ndo undo. Yaani kwenye button za undo na redo umenielewa. Hapo sijagusia bado save. Naomba niache kwanza save tuende sehemu nyingine niwaelekeze. Tunakuja tena hapa kuna hiki kitu hapa. Hii button inaitwa text highlight color. Text highlight color maana yake yenyewe kazi yake una highlight kwenye neno. Kwa mfano, nataka mimi nili highlight Dumila Morogoro. Hii ni sehemu moja ya Tanzania inaitwa Dumila, ipo mkoa wa Morogoro. Ukija hapa, ukigonga hii hapa, ukaishika. Tukija hapa tuka highlight. Kwa mfano umeona hapa kuna rangi ya njano inaonekana. Kigonga hapa highlight, utaona hili neno litabaki na rangi yake ile nyeusi, lakini lenyewe limepigwa highlight. Kwa highlight maana unalipakia kwa rangi kwa juu, ndio maana ya highlighting. Sasa hiyo inakuwa na maana labda kwa maneno, kwa mfano labda mtu ana mwalimu labda anaandaa notes, anataka sehemu fulani highlight, maana ionekane kama ina umuhimu sana. Kwa ndio hivyo tunatumia highlight. Sasa hii ina rangi nyingi nyingi, si lazima rangi iwe ya njano tu, kuna rangi nyingi hapo unaweza kuchagua rangi unazozitaka. Kwa mfano hapa blue nimeweka, Unaweza ukachagua rangi yoyote, hii pinki kwa mfano hapa nikibadilisha unakuwa ulishike neno, maana usipolishika hazibadiliki. Umeona kama imebadilika. Kwa rangi ziko nyingi nyingi nyingi. Vivyo unataka kuzitoa hizo rangi, labda kama nitoe highlight, unakuja hapa no color. Ukikamata ile neno lako unasema no color, tayari imefanyaje? Imebadilika. Tuendelee sasa. Tuachane na hii highlighting sasa. Twende kwenye kitu hapa kinachoonekana mbele yetu. Kuna kitu kinaitwa font color. Font color ni nini? Maana yake haya maneno nataka uweke kwa rangi gani? Kwa mfano hii Sudi nataka nibadilishe rangi iwe rangi nyekundu. Kwa mfano hapa rangi nyekundu. Ukigonga hapa nyekundu utaona neno la Sudi ile libadilisha limekuwa nyekundu. Sawa? Ukija hapa unakuja hapa neno lingine, rangi yoyote unaweza ukachagua. Neno rangi yoyote. Kwa hiyo kwenye mambo ya design za matangazo au nini, unataka rangi gani unaweka kwa kadri unavyotaka. Cha msingi tu una highlight ile neno lako kama hivi, unabadilisha rangi unayotaka kama unavyoona. Hizo ndio formatting za haraka haraka tu za ambazo simple. Kwa hapo unavyoona hapa sasa hii home, hapa kwenye home kuna format nyingi mpaka mwisho. Naomba sasa nizielezee kwa haraka haraka nyingine, lakini naamini kwa sababu inakupa intro nyingine utakuwa unajifunza mwenyewe. Yaani wewe unapokuwa unatumia hapa nakupa mwanga utakuwa unajifunza mwenyewe. Sasa turudi tatu tuendelee. Labda tunakuja hii anwani. Kawaida anwani inakuwa upande wa kulia. Naomba nibadilishe maneno meusi. Kikawaida anwani inakuwa upande wa kulia. Sasa kwa mfano ukija hapa kwenye anwani yako hapa, nataka pia iende ikae upande wa kulia. Sasa kuna button mbalimbali zitakusaidia kuweka upande wa kulia. Kwa mfano, naweza mimi nikaamua nilipeleke neno likae upande wa kulia, nitabonyeza button hapa. Kuna hizi zinaitwa, kuna kitu kunaitwa center. Hapa nilipogusa ni align left, hapa align center, hii hapa align right. Nikigonga hapa kwenye align right, utaona neno limehamia upande wa kulia, lakini itakuwa limebezi limebana upande wa kulia kama unavyoona hapa. Sawa? Let's say labda nataka ili neno tutumie mfumo wa kizamani kwamba ili neno libaki muundo wake huu, maana huku ionekane huku upande wa kushoto uwe sawa, lakini nataka ikae kulia. Kuna hii button hapa inaitwa, hii hapo ukiangalia inaitwa decrease index. Kuna decrease maana inarudi nyuma, increase na kwenda mbele. Sasa to increase index, nikigonga hapa mara ya kwanza utaona neno linasogea, mara ya pili linasogea, mara ya tatu linasogea. Kwa hiyo utagonga mpaka likafike eneo lile ambalo unafanyaje unalitaka wewe, kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ukigonga tena hii decrease itakuwa inarudi. Kwa hiyo ndio jinsi gani ya kuformat hizo barua zako. Sawa? Sasa let's say nifanye iende ni align right. Kwa hiyo wake kuna namna vivyo tunavyotaka viko. Sawa? Kwa hiyo ipo hivyo. Haya. Sasa ukiangalia maneno tayari hapa nimeweka, sawa? Labda je kuchukua sana hii anwani, hii tarehe na vile vile ije right. Sikuishika. Kwa hiyo utaiweka hivyo, imekwenda right. So nakuja hapa, hii ni anwani baki kushoto. Kwa hiyo tutaiacha kama ilivyo. Turudi sasa kwenye nani? Hii kichwa cha barua. Hii kichwa cha barua kiko pembeni, lakini kienda katika kile center, si ndio? Maana utakuja utagonga pa align center, uta align center itakaa hivi. Sawa? Vile vile ukija hapa kwenye hivi vya kusaini, labda kuna wengine wanaacha pembeni hivi hivi, au wengine wanaamua kuweka center, utagonga center. Sawa? Kwa hiyo utaenda utafanya hivyo. Baada ya hapo sasa ukiangalia hii barua yako utaona bado haijakaa mpango mzuri ambao unatakiwa. Kwanza umeibold, kwa tuishike tuondoe unbold. Maana tunasema ukigonga bold hapo na ondoa hizi. Sawa? Tumeondoa. Kwa maana kuingiza unagonga pale pale na kuondoa unaondoa hapo hapo hapo. Kwa barua imekaa kwa mfumo huu kama unavyoona hapo. Na kudecrease font kama unavyoona hapo, unaipandisha na kuikuza, unaweza kuja kubonyeza hapa. Maana hapo unapandisha font au unashusha. Lakini kwa shortcut yake utabonyeza control na ile mouse yako, kama unatumia mouse ya kawaida utakuwa unapandisha. Ukipandisha mbele mouse ukitembeza kwenda mbele inapanda, au ukirudisha kurudisha nyuma inashuka. Kwa ndio hivyo. Au wajanja nyeusi rahisi nyepesi unagonga tu hapa chini hapa chini hapa kuna hichi kifonti hapa kinaonekana. Kwa hiyo unakuwa unaipandisha hii kazi yako ionekane. Kwa mfano ukafanya hivi ionekane vizuri. Mwingine anafanya hivi ionekane yote kwa pamoja kama unavyoona hivi. Kwa hiyo hivyo hivyo inavyokuwa hivyo. Sawa? Haya. Sasa nadhani hapa tusha line right, tume line left, tume line center. Sasa kuna kuja kitu kingine. Tunataka tuseti karatasi yetu hii iwe kwenye karatasi ya aina gani? Tunaenda wakati kuna A4, A3 nini na nini. Kwa hiyo tutakuja kuseti page layout ionekane kwa mfano, umeona hapa kuna space kubwa huku na nini. Sasa tunataka tuondoe hizi space kwa kutumia hizi page layout. Ukija hapo kwenye page layout nako kuna vitu vingi sana. Kwa mfano unataka kuingiza watermark. Watermark utagonga hapo, maana utaingiza watermark kwa mtindo gani? Kwa mfano ukigonga hapo kwenye watermark, subiria load. Baada hapo watermark, sasa hapo watermark unaweza ukachagua watermark unayotaka mwenyewe. Na nimesema sasa Word zinatofautiana. Kwa mfano kuna ukienda kwenye Word Microsoft Office 2019, hii watermark imekaa sehemu nyingine. Kwa hiyo utaikuta, cha msingi tu uikute. Kwa mfano labda nikigonga hii neno confidential unavyoona hapa, maana nataka hii barua yangu iwe na watermark nyuma ya confidential. Nikigonga hapa utaona confidential inaonekana kwa ndani hapa kama unavyoona hapa. Haya, labda sisi tunataka uandike ya kwako maneno yako unayotaka. Kwa mfano labda niandike, unakuja hapo kwenye nini kwanza, kabla kwa sababu nishaingiza ya kwanza itabidi ni remove. Utaona watermark imetoka, haionekani. Sasa mimi nitakuja nitaingiza custom watermark. Kwenye custom watermark hapo uta design custom watermark ambayo unaitaka wewe. Kwa mfano, ngoja ifunguke hapo. Tuisubiri. Haya, kwa mfano ishafunguka kama unavyoona hapo. Kwa maana hapa sasa imesema no watermark. Sasa tuje hapo sasa, watermark inaweza kuwa picha. Ukigonga hapa maana itakutaka ukachague picha kwenye kompyuta yako, maana itaonekana watermark ya picha. Au inawezekana kwa watermark yako ikawa maneno. Kwa mfano nikagonga hapa kwenye text watermark. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye ASAP nitaandika labda mafunzo ya kompyuta. Manake hapa nitakuwa nimeweka hiyo watermark yangu, maana hilo neno ndio litokee kama watermark. Hapo nitakuja hapa nitachagua hiyo font ya hiyo watermark iwe gani, labda nitachagua aina gani ya maneno. Sawa? Labda utaangalia hapa neno gani, utaandika neno lolote. Kwa mfano labda nasema labda Lucida Console. Baada ya hapo size unaweza kusema labda size iwe 36. Alafu color, hayo maneno yako bayo rangi gani? Yawe labda na rangi ya light blue. Si ndio? Sasa diagonal horizontal. Maana diagonal inakuwa inakatisha hivi kama ilivyokuwa imetokea awali, na horizontal maana inanyoka hivi kwenye page yako. Mimi niseme diagonal. Nikiapply utaona yakuja hapa mafunzo ya kompyuta kama inavyoonekana hapa. Kwa hapo nitakuwa nimesha insert watermark yangu. Tukija kwenye hichi kitu kinaitwa page color. Page color maana hii color umeona hapa inaonekana ni nyeupe. Ukija hapo ukiingiza color, labda nikasema njano, utaona karatasi yako yote imebadilika imekuwa ya njano. Hii kwenye mambo ya design, kwa labda matangazo na nini. Kwa na set hapa page color. Simple and clear. Labda utaka utoe color, utakuja utasema no color. Hatuji labda unataka kuweka border kwenye page yako. Border pale kwenye page layout. Utakuja hapa kwenye border. Ukija hapa kwenye border utachagua ni aina gani ya border. Ziko nyingi kama unavyoona hapa kwa kudrag hapa style. Kwa mfano let's say nichukue nitumie hii hapa. Sawa, nikishachagua hapo, hapa nitakuja nitaandika width, upana wa ile border yako ina upana gani. Kwa hii by default ilikuwa ni 3, lakini kwa nyingine utakuta zinakuwa zina size tofauti tofauti. Ukija hapo utagusa kwenye box hapa. Baada ya hapo ukifika hapa apply to, atakwambia the whole document of first page on. Kwa ukitaka hapa kazi yako ina page nyingi, utachagua hapa iwe page ya kwanza tu au na kuendelea. Kwa hiyo utategemea. Kwa mfano hapa niki apply, utaona border yako imefanyaje? Imeingia. Kwa hiyo ndio simple tu kama hivyo ninavyokuelekeza namna ya kutumia Microsoft Office Word. Sasa turudi sasa. Hapa tukuje kwenye mambo ya design na nini. Sasa tuje kuseti page. Labda unasema unataka uchague kazi yako hiyo kwenye page gani, labda A3, A4. Utakuja hapa size of page. Utakuja na utakuta na aina nyingi za page. Kwa mfano hapa nitachagua mimi A4. Lengo itoke kwenye karatasi kubwa ile A4 ya kawaida kama hivyo. Nikisha set page tunaona na neko inaji squeeze, tuone imekaa sawa. Baada ya hapo labda sasa unataka page yako labda uchague iwe na column. Column ziwe tu mbili. Kwa mfano nikisema column mbili utaona kazi yako imekuja imejileta hapa na column ngapi? Mbili. Lazima ziwe column tatu. Utaona kazi yako inakuwa na column tatu. Maana hapa kuna column ya kwanza, ya pili, ya tatu ipo huko. Maneno yake ngoja ngoja imejipanga kwenye column. Kwa zote hizo ni namna gani ya kudesign hiyo Microsoft Office document. Tumerudisha hapa, umeitoa, si ndio? Nimesema unapoingizia hapo ndio kwa kutolea hapo hapo. Tuje hapo kwenye orientation. Orientation ni nini? Maana orientation karatasi inakuwa imenyooka kama ikiwa wima au landscape ikiwa ulalo. Inategemea na kazi yako unaandaa kwa design. Kwa mfano ukisema ulalo utafanya hivi, utaona ukichagua ulalo hapa, tusubiri kidogo, utaona karatasi yako imegeuka imelala bata hivi. Au kuja kurudisha portrait maana inakuwa imesimama wima. Kwa hizo ni zote ni nini? Designing za. Kwa ukiangalia kwa mfano kazi yako hapa inapendeza size. Kwa mdogo mdogo inaendelea kupendeza. Baada hapo ukija hapo kuna margin. Margin maana yake ni pembeni kule. Labda kwa mfano unaona kuna gap kubwa hapo, unataka ulipunguze ili gap lipungue. Kwa hiyo utakuja hapo kwenye margin. Ukija hapo kwenye margin utagonga, utasubiri ifunguke. Utaangalia kwa mfano top margin ilikuwa inchi 1. Sawa? Sasa kwa mfano mimi sitaki kutumia inchi, labda nataka nibadilishe isome sentimita. Kubadilisha kusoma kwenye sentimita, nitakuja moja kwa moja hapa. Nitakuja Kuna sehemu hapa tunasema nataka nibadilishe settings zangu zije ziwe zinasoma sentimita. Tukija hapa tunakuja prepare send. Hebu tuachane nao kwa hiyo office kidogo kwa 2007 sijaona sehemu nyingine kuseti hizo nani kubadilisha nani vipimo. Ila nitakuja kuelekeza somo gani namna gani kubadilisha vipimo. Sasa tunakuja, hebu tuje hapa kwenye page layout, nilisema margin. Tukija kwenye margin hapa ilikuwa labda nchi moja kwa nchi moja. Sasa unaona nchi moja ni kubwa, sababu tuseme labda iwe labda upunguze labda iwe robo nchi. Maana robo nchi itakuwa ni 0.2, utashusha hizi. Umeona labda 0.5, labda 0.2. Sawa? Kwa hizi font unazishusha. Utazishusha hapa hivi. Ukipandisha juu unapandisha. Hivi unashusha. Kwa hiyo utaweka kwa kadri tunavyojaba 0.2 inapungua, chini weka hapo tunashusha 0.2, 0.2. Haya, baada ya hapo kisha ukaziseti zote 0.2 0.2, nitagonga okay. Gonga okay hapa utaona imerudi. So unaona maneno yamerudi, lakini border yenyewe irudi, inarudi yale maneno. Sawa, baada ya hapo kwa kweli bado tuondoe border hiyo. Tukirudi hapa tutasema none. Tukisema none maana border itakuwa imefanyaje? Imeondoka, tuone imetoka hapa. Kwa hiyo tunaona border maneno yake imefanyaje? Imerudi. Kwa utaadjust kwa kadri unavyotaka. Kwa hapo tushaona. Haya, kitu kingine ukiangalia maneno nadhani hapo kwenye page yote kwa ufupi, au mwingine utajifunza mwenyewe kuangalia yeye mwingine ana kazi gani. Yaani nimekufundisha vitu muhimu basics. Sasa turudi hapa, ukiangalia maneno haya yana space kubwa. Sasa tu remove this space. Kawaida utakuja utashika. Kwa mfano bado tu remove hapo kusiwe na neno, kusiwe na space kubwa. Nitakamata hii anwani yangu. Sawa? Nitakuja kwenye hichi kitu kingine hiki hapa kama unachokiona. Hiki line spacing. Tunaona kumesema line spacing. Vitu vingi ukigusa vinajieleza. Ukija hapo kwenye line spacing utaona hapa imeandika 1.15. Kwa nataka hapa moja kamili. Kika moja kamili itashuka. Lakini bado kuna space nyingine kubwa utaona. Lakini utaona hapo ukija kurudi hapa sasa utaona kuna kusema remove space after paragraph, add space after. Kwa mfano add space after paragraph hizi utaziona zinakuwa added. Kwa mfano ukija hapa remove space before paragraph, nikiremove space utaona pale space zimepungua. Ukija tena hapa remove space after paragraph, ukiremove utaona space imepungua. Utaona hapa anwani yangu imekaa vizuri, space hakuna. Hivyo kwa kazi nzima unaweza ukaamua ukaikamata kazi yote, ukaja tena hapa nakuja kwa mfano mara nyingi kama kazi zimechelewa utaona hapa ni utaona haisomi chochote kwa sababu kuna document, kuna baadhi ya maneno mengine hayana space. Kwa hiyo itabidi uadd space kwanza. Ukisha add space utakuja remove. Ukisha remove utaona zote space zimefanyaje? Zimepungua kama unavyoona hapa. Kwa sababu tulikuwa na lengo labda tupunguze hivi, tumepunguza. Lakini bado tunaona kazi bora bado ni fupi sana, bado nataka ifike mbali mbali kidogo, utaishika tena maneno yako, basi utaongezea hapa space. Utakuja hapo utaweka 1 point au utaweka mbili. Ukiweka mbili utaona barua yako imejaa vizuri kama unavyoona hapa. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuweka space katika maneno. Nadhani ndipo tumeelewana. Haya, turudi labda hiki kitu hapa. Hii ni shading. Kwa mfano labda kuna baadhi ya maneno nataka uyafanyie shading. Kwa mfano hapa pap, nikishika hapa, nikija nikarudi hapa, nikachagua rangi gani ni shade. Utaona ile shading imekubalika. Kama hii inafanana na ile ya awali ambayo wanasema nini? Highlight. Highlight na shading kitu kimoja. Kwa baadhi ya Microsoft Office ambazo hazina zinaendelea zaidi, kuna nyingine unakuta ki highlight hakuna. Wanatumia shading peke yake. Kwa shading hii hapa yote inafanya sasa kazi na highlight. Natumai unaendelea kunielewa vizuri. Ni somo ambalo nimeliandaa kwa urefu kidogo ili unielewe vizuri, lakini nitajitahidi nipite kwenye kila hatua. Turudi tena tuendelee. Kwa mfano hapa hebu tuiondoe hii shading. Shading nayo inagoma kutoka wapi? Kwa nini inagoma kutoka? Tukishika hapo. Hii inaendelea kushade. Kwa hiyo tuendelee kwa nini nizitoe? Tuendelee kwa masomo mengine hayo sio ya muhimu, lakini tumeshaelewa. Tuende sasa turudi labda sasa hii anwani yako nataka uipigie mstari. Utashika maneno yako unataka kupigia mstari, utakuja utauliza hapa underline. Ukigonga underline wake utapiga nini mstari. Twende kitu kingine ambacho sijaelekeza kwa hapa. Na tuje turudi hapa. Sasa hapa hizi nani Ningependa nje nizielekeze kama nitatengeneza document ya nini, document ambayo ina page nyingi nyingi, lakini bana nikupe tu summary kwa ufupi. Hii normal, maana normal ni maneno ya kile kama unaona yote haya yapo kwenye normal. Na ukitaka kuondoa space kwa maneno yote kwa wakati mmoja, kwa mfano nishike hapa nikagonga hapa nikagonga no space, maana maneno yote yanakuja ya kawaida kama unavyoona hapo. Hii itakuwa na kazi hiyo. Sasa turudi hapo kwenye heading 1, heading 1. Hii heading 1 inatusaidia mara nyingi kwenye kugenerate automatic page number. Maana ni nini? Labda umetengeneza heading 1, maana unakuta labda kuna mada, hii ni mada kuu, afu hii ni mada ndogo. Kwa hiyo unakuwa unaweka hivi, baadaye ukija kutengeneza kwenye page number, utakuja nitaandaa somo rasmi ya hiyo kitu, matumizi ya hivi vitu ili niwaelekeze vizuri. Kwa sasa hapa naona somo itakuwa refu, lakini kwa sababu hapa nafundisha me intro, sitaki maka hiyo ni technique zaidi. Nitatengeneza somo lingine ambalo itakuwa inaelezea vitu vizuri. Kwa hapo tuje tu namna gani ya ku insert, labda kwa mfano unakuta labda unaandika vitu, labda unasema hapa tuongeze kitu hapa, sifa zangu, tuseme hapa sifa zangu ni kama ifuatavyo. Sasa hapa mara nyingi unakuta mtu anataja vitu kwenye orodha hizo ya namba au ni namna gani kuinsert. Unakuja hapa sasa. Ukija hapa tuna insert namba, labda namba unachagua namba ni ya format gani, labda namba ya kizizi, namba za orodha kama hii, au herufi au namba za kawaida. Ukichagua phone namba hii, ambako utasema labda cheti cha form 4 cha kidato cha 4. Ukipiga enter inakuja automatic, labda cheti cha kidato cha 6 cha 6. Hiyo utafanya hivyo, utakwenda kuendelea. Kwa hiyo utakuwa unataja vitu kwenye orodha kama hivyo. Au unataka kubadilisha aina gani ya format, bado unataka kubadilisha format, nitumia namba hizi za mtindo huu, nataka nibadilishe zile namba za kawaida. Utakuja hapa utashika haya maneno yako, utagonga hii kitu, utaona namba zimebadilika. Au unataka utumie zile herufi, utaweka, itabadilika. Kwa hiyo utagusa, utafanya kadri wewe unavyoona kwa mahitaji yako. Au sasa kuna wakati mwingine mtu atumii namba kama hivi. Labda mtu anatumia bullet, kwa mfano labda orodha yangu make anatumia zile vistari, labda kwa mfano kistari kama hiki hapa. Sawa? Unakuja tu hapa kwenye hii hapa. Unakuja kuna hichi kinaitwa bullets. Ukigonga hapa utachagua utumie bullet ya namna gani. Utakuja hapa utaandika labda cheti cha kidato cha 4 kama unavyoona hapa. Ukipiga enter inakuja bullet nyingine hapa, cheti cha kidato cha 6 kama unavyoona hapo. Nadhani nimeeleweka vizuri sana. Sasa labda kwenye hizo bullet unataka udefine bullet za mtindo wako. Maana ukija hapa kwenye bullet hapa, kigonga hapa, atakwambia define new bullet. Kwa utaweka format yako mwenyewe unayotaka. Labda utachagua picha, labda kuna mwingine anachagua picha, unaweka picha fulani. Sawa? Au labda font fulani unachagua. Kwa hiyo utadesign wewe the way unavyotaka. Hebu tuone kwa mfano picture. Maana yake utaletewa picha ambazo zimeendelewa kwa ajili ya hiyo na ni ya kutashangaa mtu, ah, mbona kama hiki nani? Kwa mfano labda nichague kitu gani hapa, labda nije nichague kapicha kokote hapa tunavyoviona hivi. Kwa mfano labda nichukue aka kapicha au aka. Nikigonga hapa nikapiga okay. Nikamaliza okay. Utaona hicho kipicha kinakuja. Kwa hiyo ukiandika chochote hapa kitakuwa kiko na bullet ya hiyo picha. Unaona? Nishachapa, umeshamaliza. Sasa natakiwa kusave kazi yako. Tunasave vipi kazi yetu? Namna kusave, utakuja hapa juu kwenye button, kuna hii button unaiona hapa. Hii button yenyewe ni ya save. Kwa ukija hapa ukigonga hii button itakuja dialog kama unavyoiona hii ili usave. Sawa? Na mara nyingi inakuja na lile jina la kwanza document yako, maana yale maandishi ya mwanzo uliochapa mwanzo inakuja inajiandika. Kwa mfano hapa Sudi Ali, ukirudi hapa kwenye utaona Sudi Ali ndio ilikuwa mwanzoni. Au njia nyingine shortcut ya kunani, utabonyeza control pamoja na S. Control CTRL na S. Ukishabonyeza control na S, basi yenyewe itakuja na kuonyesha hii. Sasa baada hapo utasema utaiandikia jina hiyo barua yako utaiandikia. Baada ya kuiandika utaandika barua, andika barua ya maombi. Sasa kwa hii kompyuta yangu mimi niliseti kwamba ina save automatic kwenye desktop. Kwa unaweza ukachagua faili lolote la kusave, aidha ndani, labda ugonge kwenye mfuko wa kienyeji hapo usave, Au faili lolote lile, labda sehemu yoyote ile unaangalia una save, sawa. Sasa mimi nasema na save hapo kwenye desktop. Kwa hiyo hapo nitagonga save. Nikishagonga save, itakupa juu barua ya maombi. Haya, hiyo ni hatua nini ya kusave document. Turudi sasa, nataka kuprint document hapa. Kuprint nako ni rahisi tu. Tunawashumu share design yako, kazi umemaliza, imekaa sawa kila kitu. Sasa unachotaka hapo nini? Ufanye printing. Na maana ile print baki itakuwa utabidi uwe na printer. Maana utachokifanya hapo utakuja kwenye hii office button hapa. Unayoiona hii ni office button. Ukishakuja hapa au sehemu nyingine kwa baadhi ya Microsoft kwa utaenda kwenye sehemu imeandikwa file. Ukiingia hapo kwenye office button itakuja menu kama unayoiona hii. Hii menu ukija hapa itakwambia hapa print. Sawa? Au unaweza kusema print, ukiingia kwenye hii print itakuletea options za kuna print preview, quick print na print. Sasa hii quick print maana yake yenyewe ita print moja kwa moja. Ukigonga hapo inaenda na print inatoa moja kwa moja. Au hapo kuja print preview maana yake unai preview kazi yako iangalie, je, haijakatwa sehemu yoyote. Utaona hapo utaiangalia, utaona kwa sababu iko sawa, maana umeprint preview. Uta close. Sasa ukija hapa kwenye hii print ya kawaida hapa quick print, maana hii quick print yenyewe haitakuuliza tena, ita print kazi zote kwa moja. Lakini kuja kwenye print hapa juu itakuja menu ambayo hiyo menu itakutaka ujaze, labda kwa mfano labda unataka uchague kama kazi na page nyingi utachagua page gani. Kwa mfano hapa current page ambayo ulipo muda ule, kama kazi na page hapa zaidi ya 10. Au kwa ukija hapo utachagua page hapa page ya 20 utakao print au ya 50 kama kazi na page ya 50. Kwa maana yake hapo utachagua hivyo. Lakini ukienda ile quick print maana yenyewe ita print moja kwa moja bila kukuuliza hii menu namna unavyoiona hapa. Baada hapo kwamba umechagua hapo ukurasa wa kazi utagonga okay. Au kabla hujaendelea na okay hapa utakuja utachagua platform, natumia printer HP Laser JTP 2055. Kija hapo utachagua printer nyingine kama kuna printer zaidi ya moja. Kwa hiyo utachagua ni printer gani uprintie. Nadhani umeshanielewa. Baada hapo utagonga okay. Okay maana yake kazi itakwenda ita print. Maana kama printer yangu nimeiconnect itafanya kazi kwa ya kuprint. Labda tuchukulie labda kwa mfano umecommand kazi uka print, sasa unataka ui cancel. Utakuja utaona kuna kibutton kinatoka hapa cha printer. Ukigonga hii button kabla haijatoka kule kazi yako utakuja hapo uta cancel, utakuja utaishika uta option utasema cancel. Au kama kazi ilikuwa unataka uipause utaipause. Au kama unataka ku restart bado uliprint lakini haija detect uta restart. Kwa hivyo utasema cancel ili ni cancel hiyo kazi. Tunaona hapa imetoka imepotea, maana huna tena kazi ya kuprint. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Vile vile tuendelee kufuatilia kwa masomo yetu mengine. Asante sana. Kama kuna somo mnalihitaji lingine, dondosha comment yako hapo chini na mimi nitaliandaa nitakuletea.